Kila tunachokifanya kimtukuze Mungu. Mali na fedha zetu zitokane na haki. Haki, uadilifu. Mali na fedha zetu zisiwe kwa sababu ya kuwakanyaga wengine. Ni mali halali. Ndicho anachokaza Yakobo. Yaani mali na fedha tulizo nazo zitawaliwe na Mungu mwenyewe. Tena zikitawaliwa na Mungu, hata leo hii 300 tuliyopewa 300, si tunamrudishia Mungu? Nimrudishie Bwana nini? Unaujua ukarimu huo au unajua rhythm tu? Mungu amekupa ukarimu mwingi, lakini unakataa kumtolea. Mwaka jana niliwaambieni watu wengi tunaishi kama paka. Mnakumbuka? Yaani paka akisikia unakula, yaani uko mezani, ataanza kwa kupigia kelele nyau. Akiona bado humpi, atakuja hata kukugusa nyau miguuni. Lakini ukimrushia mnofu, jaribu kauchukue tena mnofu huo, atakurarua. Na ndio wako watu wengi hapa, Mungu tumeshamuomba Mungu nisaidie, nisaidie, Mungu niwezeshe, lakini tukishapewa nimrudishie Bwana nini? Huwezi ukarudisha. Leo tumepewa nafasi ya kumrudishia Bwana kwa ukarimu mwingi aliyotutendea, kunifanya hata watu wakanijua kwamba mimi ni baba, wewe ni mama, kukufanya watu wakakujua wewe ni Mkristo, wewe ni Mtanzania, wewe ni raia, kukufanya hata polisi hawana habari na wewe kwa sababu wewe ni mtiifu. Amekuficha. Yaani unajua Mungu amekuficha, sio kwamba wewe ni mkamilifu sana. Hata unasema Bwana asifiwe, lakini kumbe Mungu anakuangalia hufai, lakini amekusitiri. Ndio neema ya Mungu ilivyo. Sasa Yesu anasema katika Mathayo 6:20 mpaka ile 21, jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo, yani mchwa, na kutu haviwezi kuiharibu. Maana hapo hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakuwepo. Ndugu zangu, Biblia, yani neno la Mungu, halikatazi utajiri kama nilivyosema. Na ndani ya Biblia utakuta matajiri wengi, kina Mfalme Daudi, kina Philemon, akina Yusufu Arimathaya ambaye hata aliuchukua mwili wa Yesu akasema lete nikauzike. Lakini wakina mama wengi waliokuwa matajiri katika Biblia, akiwa pamoja na Lydia. Biblia haisemi fedha na mali ndio chanzo cha uharibifu, la hasha. Lakini Paulo katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 10 anasema shina moja la mabaya, shina yani source ya mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.